Adrian, huyu Grace ni nani?
Winnie, haukupaswa kupokea simu yangu.
Sikuitafuta simu yako. Meseji imeingia mbele yangu. Kabla hata sijaelewa meseji akapiga simu. Na alikuwa akikuita baby. Nataka uniambie huyu Grace ni nani?
Ni ex wangu.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Oh, ex wako eh? Ndio bado mnawasiliana mpaka leo. Na anapiga simu tena bila hata hofu.
Alipata shida kidogo, nikamsaidia. Eh? Lakini hakuna kinachoendelea kati yetu.
Kama hakuna kinachoendelea, kwa nini anakutumia meseji za mapenzi? Tena anakuita sweetheart. Siwezi kulala bila kuongea na wewe.
Winnie, hicho unachokihisi sio kweli.
Basi nifanye nikuelewe. Kwa sababu meseji anazotuma inaonekana ni zaidi bado una mahusiano naye.
Siko tayari kugombana na wewe usiku huu. Nimeshakwambia hakuna kilichotokea kati yetu.
Lakini kuna kitu hakipo sawa, Adrian. Kuna kitu hakipo sawa.
Winnie, kesho nina kikao kizito sana. Kwa acha tupumzike, alafu nikirudi tutazungumza haya yote.
Halo,
Halo?
leo umechelewa kurudi sana. Kuna sehemu ulipitia au?
Ndio.
Anita. Halo,
Naomba leo usiniulize chochote. Sijisikii vizuri. Tutaongea baadaye.
naweza kujua nini kina...
Asante Mungu.
Yaani sikutegemea kama tungeweza.
Ana, yani peke yetu tusingeweza. Ila tumshukuru sana Dr. Garox kwa sababu yeye ndo amesababisha mpaka baba yetu ameenda nje kutibiwa. Ametafuta wadhamini bila hata kumlipa pesa yoyote ile. Ni ana moyo wa kipekee sana yule baba. Mimi nachofurahi babangu ameenda nje kutibiwa. Mimi na imani atarudi akiwa salama na amepona kabisa.
Lakini atakuja lini?
Hana. Tu kwanza ameondoka leo, afu unauliza atarudi lini? Atarudi akiwa amepona. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kufunga na kufanya ibada kwa wingi ili baba yetu arudi akiwa amepona kabisa, hana tatizo lolote. Unaonaje hiyo?
Hivi uliwahi kufikiria labda baba angewahi kupanda ndege?
Sijawahi kuwaza hivyo, lakini mimi najua ni kitu cha kawaida sana. Siku na yeye dokta atatuchukua, tutaenda kumuona baba yetu huko alikoenda. Tutapanda na sisi wenyewe ndege. Nitafurahi hiyo siku. Yaani unakaa hapa siti hapa na mimi nakaa siti hapa.
Heka heka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi hilo kweli, shoga yangu nakwambia. Anita, we Anita, we
Samahani udugu, sijakusikia.
upo sawa kweli? Mbona kama natwanga maji kwenye kinu?
Niko sawa.
Hapana ndugu yangu, sija kuzoea hivyo. Ninaumbea hapa nakwambia, umenikaa hapa hapa, ila kwa hiyo mudi yako siwezi hata kusema. Ukiwa sawa nitakuelezea.
Aya, sawa udugu.
Kama unaweza bifu basi kati ingia.
Morning.
Morning boss.
Hello babe. Mbona huongei? Hello. Babe jamani, mbona huongei?
Grace.
Hey, Mom.
Habari ya wewe mwanangu? Oh, samahani kama nitakuwa nakusumbua, ila nina changamoto kidogo.
Oh, mama, changamoto gani tena?
Mzigo wangu umekwama bandarini na mimi nimepungukiwa kama na shilingi 700,000 au 650,000 mwanangu. Nilikuwa naomba msaada wako mkwe wangu.
Okay, sawa, hakuna tabu. Kwa namba hii?
Ndiyo mwanangu, namba hiyo hiyo.
Ah, sawa, usikate simu. Umeipata mama?
Subiri kidogo niangalie message mwanangu. Oh, baba. Asante sana mwanangu. Mungu akubariki baba.
Amina mamangu, nashukuru sana.
Ama kweli mwanangu akukosea kukuchagua wewe. Ubarikiwe mwanangu.
Asante na kwako pia mama.
Mungu anipe nini Aminata mimi jamani? Anipe donta ipite kuhangaika nalo subutu.
Ama kweli mganga wenu sio tapeli. Yaani mwanaume wake Suzi hasa anajua wewe ni mama yake Suzi kweli.
Haswa hujakosea. Hapa niliko na kula pension tu, na bado Suzi ananilipa kila mwisho wa mwezi. Aha, mjini shule wanangu.
Makubwa haya.
Kweli mjini njoo na akili zako, vingine vyote utavikuta.
Hilo nalo neno shoga yangu.
Kuhusu Sale, msijali. Mimi nawachukulia mashoga zangu, kwa sababu mimi ninachokitaka ni kitu kimoja tu, kwenda kufanya shengesha vipi eneo la tukio. Yaani nataka nikatunze mpaka wote watu wanajiuliza, kwani Aminata ni nani? Sio, umenielewa?
Hapo hapo ndo ninapopataka udugu wangu. Maana najua wewe ukiwa na hela lazima utuspoili.
Oh, vya wenzenu eh? Yaani nyinyi mkiwa na vya kwenu mnavyovibania vipi?
Yaliyopita si ndio ile shoga yangu, tugange yajayo.
Na mkiendelea na hizo roho zenu za kukunja, bibi, mtaroga sana. Hebu ngoja mimi niende zangu Ilala nikasaule saule kwanza kidogo, mambo yapate kuwa complete.
Makubwa haya leo, sio kwa kichambo hiki.
Yaani tumezalilika.
Sio kidogo shoga.
Sio kwa kichambo hicho.
Na tumechapwa.
Natoka mimi mzee.
Asante. Unahitaji nini nikusaidie? Naweza nikapata pete za uchumba? Zipo ndio.